Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Hakika tunalimaliza wiki hili hapa lililo contain au lililochukua attention ya watu wengi na kusimamisha majonzi kabisa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Nazungumza wiki hili lilikuwa ni wiki ambayo kila mtu alikuwa na huzuni kwa kumpoteza legendary huyu wa tasnia ya muziki na entertainment zote. Nazungumzia maigizo, vichekesho na vitu vingine. Bwana, namzungumzia hapa ni Ruge Mutahaba, aliyekuwa katibu mwandamizi huyu wa vipindi vya pale Clouds Media Group. Basi kwamba nikwambie kitu kimoja kwamba kwa sasa inahitajika utulize emotion yako na kusahau yaliyopita, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa na Mungu hakoserewi, kwamba tusije tukamlaumu sana. Kila Mungu ana kusudio lake la kumchukua kipenzi cha watu wengi. Huyu namzungumzia Ruge Mutahaba. Kiukweli Ruge Mutahaba amewafanyia watu wengi sana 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 mambo yaliyo mema, na ndio maana imekuwa ni pigo. Angalau mtu huyu watu wengi walikuwa hawamfahamu hivi kwa sura, lakini jina lake limekuwa ni kubwa kabisa. Na watu waga wanasema kwamba siku zote mtu anapata umaarufu endapo atapoteza maisha, lakini kwa huyu mtu alikuwa umaarufu tayari ulishamzunguka, kwa maana ya kwamba mtu huyu licha ya kukuza tu vipaji vya watu huko nazungumzia Sweet Clouds, kuinua vipaji vya nini, kuandaa matamasha makubwa, kuwaleta wasanii wa nje wakubwa ili wajifunze, lakini licha ya hayo yote mtu huyu alikuwa anaamua kupoteza hata muda wake kuandaa project moja kwa moja, hatua kwa hatua, kwamba mpaka mavyuoni, maeneo ya mkusanyiko ya watu, kuhamasisha kile kitu ambacho anataka vijana wengi wajiinue na sio kutegemea kwa mfano kuajiriwa tu bila kujiajiri mwenyewe na kufumuka kimaisha na upande mwingine wa akili. Ndio maana mtu huyu walimuita Genius Ruge Mutahaba, wengine wakawa wanampa jina la chuo kikuu, wakimaanisha kwamba huyu mtu ni advanced level katika kufikiria mbali. Na hata Clouds yenyewe imekuwa ni pigo sana, kwa sababu tunaona ameacha pengo kubwa sana, na hata kipindi kile anaumwa tu kwamba mambo mengi yalikuwa yameyumba pale Clouds, kama kusimamishwa na kufungiwa tamasha la Tigo Fiesta ambalo wasanii wengi sana walikuwa wakipiga shavu, wakipata pesa na pia kujifunza mengi. Basi baada ya kutokea msiba wake alikofarikia huko nchini South Africa, nazungumza alianza kutibiwa huko India kwa matatizo ya figo, lakini mwisho wa siku akarudi tena hapa Tanzania, na lakini hakukaa vizuri, akawa amepata tena mshtuko yani, na figo zilikuwa zinamsumbua sana. Na hii yote dada yake alifunguka na kusema kwamba alikuwa amechukua muda mrefu sana kupigania watu kuliko kujali afya yake, na mwisho wa siku akajikuta amechelewa. Basi hali ilivyokuwa mbaya zaidi akapelekwa South Africa, na huko ndipo alipotibiwa, na hali pia ilizidi kuwa mbaya mpaka akapoteza uhai wake. Ruge Mutahaba siku ambayo anakuja kupokewa hapo jijini Dar es Salaam, bwana, mji ulisimama, mji ulikaa, lakini mwisho wa siku mambo yote yalienda sawia, kwa kuwa huyu ni kipenzi cha watu na pia ni kipenzi cha Mungu. Lakini haikumalizikia hapo, msiba ulisafirishwa mpaka Bukoba na Rais Magufuli alitoa ndege ya bure kabisa mpaka huko, na hakutaka mambo ya usafiri watu wagharamikie, na wasanii pia walijiorganize wakajipanga, wengine wapo waliosafiri kwa basi, wengine wapo waliosafiri kwa ndege, pia wakatua mpaka Bukoba, na kule pia kulikuwa na mwago. Bwana, watu walifurika. Bukoba pia ilisimama, na nikaamini kumbe Bukoba ni kubwa kuliko Dar es Salaam. Basi kwamba nisikuchoshe, baada tu ya msiba mwanadada huyo hapa Official Nandy bwana alidondosha ujumbe ambao hata wewe ukiusikiliza kwa sasa hivi unaweza kukufunza mambo mengi makubwa, na pia unaweza hata ukakutoa machozi kabisa. Lakini kabla sijakusogezea huo ujumbe, nipende kukukumbusha tu mpenzi mtazamaji wa Planta Media, Unaitazamia Planta Media kupitia channel yako pendwa hii hii tu ya YouTube channel inayokwenda kwa jina la Planta Media, channel ambayo inakusogezea ma-update yote kabisa kwa muda mwafaka. Basi kwenye Facebook, Twitter na Instagram tunatumia jina moja tu, CEO wa Planta Media, nazungumzia natumia jina la Planta Zero. Tufanye kutufollow kule, pia kuna ma-update mengi mengi, kwa sababu sio kila kitu ambacho kitakuwa kinapostiwa huku YouTube. YouTube nadhani mnajua mpaka tuandae kazi ili tuwafikishie maudhui kama haya. Basi kama nikusogezee tu ujumbe hapa wa Official Nandy, naomba usikilize kwa makini na ujue kwamba kifo hiki kiligusa watu wengi sana. Nandy anakwenda na kukwambia kwamba kila mtu ana mtu wake ambaye ameumbwa na Mungu kwa ajili yake, na jinsi ya kukutana na huyo mtu inaweza ikawa ni ndefu kabisa, ikawa na matuta, mara nyingine inaweza ikakuchosha, lakini mwisho wa siku kila kitu kinakuja kuwa sawa na njia ikawa nyeupe. Wanaweza kutokea watu wachache ambao watakuelewa na pia kuelewa ndoto zako hata kama unazifanya mwenyewe. Watakuwa hapo kukupa mrejesho chanya na watakubeba kwenye safari yako kwa moyo wote na kwa moyo mkunjufu kabisa, bila hiana yeyote kabisa. Watanzania wanakupenda. Umegusa maisha ya watu kwa namna tofauti tofauti. Ulizaliwa kuwa kiongozi. Ulikuwa na moyo wa kuwatoa na kutoa pia. Ruge, ulikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Ulikuwa kila kitu kwangu Ruge. Ulielewa ndoto yangu ilikuwa ni nini. Ruge, ulinipa moyo wa kupambana hata kama nilikuwa nataka ku give up. Ruge, uliona ndoto yangu na kuwa na wasiwasi nayo. Ulivyopumzika naweza kukuhakikishia ya kuwa Ruge umenifanya, umenifungua njia nyingi. Ruge, wewe ni mtu ambaye sitokusahau katika maisha yangu. Nitakufanya ujivunie. Nitaendelea kuzienzi na kuziishi heshima zako, na nitafanya juhudi kufikia malengo tulivyopanga pamoja. Nakupenda sana na nitaendelea kukupenda hata kama haupo nasi, lakini naamini kiroho uko pamoja nasi. You the best things that ever happened to me, roho yangu. Akaeka RIP kwa herufi kubwa, pia hashtag RIP Ruge. Hii page imeriposti na Shirawadu. Bwana, haya maneno yamekaaje? Haya maneno umeyachukuliaje? Yanagusa. Na hata wewe pia nataka uamini ya kwamba katika njia yako, hata kama ina mikosi, ina changamoto nyingi, basi kuna mtu pia ameumbwa na Mungu kwa ajili yako wewe hapo. Basi usikate tamaa, fanya jitihada zako zote ili umfikie huyo mtu na atakusaidia kabisa kabisa. Bwana, Ruge sio tu Nandy. Nadhani kuna ushahidi ambao upo wazi kabisa, kila msanii amemsaidia. Tukizungumzia hata wana maigizo wakina Mwijaku, kuna tamthilia nyingi sana, na sio tu Mwijaku, nakumbuka hata Diamond Platnumz kwa kiasi fulani alibebwa na Ruge na alitabiriwa na Ruge, na concept nyingi za maisha alipewa na Ruge Mutahaba, na ndio maana hata yeye nafsi ilimsuta na akaamua kabisa kuathiri katika haya mago ya mwili wa Ruge Mutahaba, ambako kila mtu alishangaa kwa kuwa wanabifu, lakini kwamba siku zote tunasema damu ni nzito kuliko maji. Hatumaanishi wamezaliwa pamoja, lakini kwa kitu ambacho amepitia Diamond kwa Ruge, inamlazimu atoe shukrani kama zile na kuasili eneo la tukio kama vile. Wengi hawajui kwamba wanadhani baada ya mjomba Mrisho Mpoto kuposti ile caption ya kumtaka Diamond aje msibani, basi labda ndo akaja, lakini la hasha na hapana. Diamond amekuja kwa moyo mkunjufu. Mbona amekuja kwa moyo mkunjufu kabisa, kwa sababu Ruge ni genius. Ruge amegusa mioyo ya watu wengi sana. Tunaona kina Barnaba hawa, watu wote wa THT na watu gani walivyoguswa kabisa. Tunaona kabisa kwamba hali ilivyokuwa inaenda kuwa ya kwamba huyu jamaa Mungu aendelee kumpumzisha. Na Mheshimiwa Joseph Kusaga mwenye chaneli yake au mwenye Clouds Media yake sasa mwenyewe kabisa, aliwataka watu wapumzike, waendelee tu kumwombea Ruge Mutahaba. Kazi ya Mungu au kazi ya Mola haina makosa. Kwa hiyo ya kwamba kinachotakiwa kufanyika kwamba ni kuendelea tu kumuombea Ruge Mutahaba na kuendelea na shughuli zao za kujenga taifa. Aliamua Mungu, binadamu hawezi kupangua. Lakini zaidi na zaidi Clouds pia inashukuru kwa support yote ambayo watu wengi wameonyesha. Isitoshe hata kwa ndugu zao hawa, nazungumzia Wasafi TV pia kurusha tukio la kuaga mwili live kabisa bila chenga. Na nadhani kwamba ni siku zote wanasema kwamba kifo ndio huwa kinapatanisha watu, hata ndugu pia huwaga wanakutana kwa wingi msibani. Umeona? Kwa hiyo kinachokuja kujiri ni kitu kimoja rahisi, nadhani ya kwamba sasa hivi sijasikia chokochoko yoyote kuhusiana na Clouds na Wasafi Media, na nadhani sasa inaenda kuwa kitu kimoja. Kilichokuwa kinatenganisha Wasafi Media na Clouds ni lile bifu lao. Tunazungumzia Ruge, hayati Ruge, umeona, na tunamzungumzia pia na Diamond Platnumz. Lakini kikazi na hisi ziko pamoja kwa sasa, kwa sababu mmiliki wa media zote mbili ni Kusaga. Nasema Kusaga kwa sababu gani? Kwamba Wasafi Media inamilikiwa na mke wa Kusaga, lakini ndio ya Kusaga. Nadhani kuna something chini ya kapeti, hatuwezi kuchimbua, sio dhumuni letu la leo. Nadhani kuna video ambayo tushachambua sana hapo nyuma kwamba Diamond Platnumz pale ana asilimia 45, alafu zilizobaki zote 55 ni za, ameandikwa jina la mkewe Kusaga, lakini tunajua kwamba ile ni ya Kusaga na Clouds kabisa yenyewe ni ya Kusaga pia. Kwa hiyo hao wote bosi wao ni mmoja, na hata mitambo ya Wasafi imefungiwa Clouds. Umeona? Lakini sasa tunaonyeshwa ile, hii ni biashara, na siku zote biashara nayo imeingia hadi kwenye usiasa. Kwa hiyo bila kiki, bila vitu vingine kitu hakiwezi. Tunaona kabisa Wasafi Media imekuwa kwa kiki kubwa kama hivi tunavyoiona kabisa. Basi kwamba kinachokuja kumata ni kitu kimoja. Sasa hivi nahisi wasanii wengi watapata fursa zaidi na zaidi, kwa sababu kwamba kuna media tayari kubwa mbili ambazo zina tour zake. Nazungumzia Clouds, inatua kama ya Fiesta na vitu vingine, na nadhani uwepo wa Fiesta kila mtu anaujua. Ina miaka mingi sana na ina vipaji vya watu wengi sana. Pia nazungumzia Wasafi Media, inamilikiwa na Diamond na lebo yake hii ya UWCB, kwamba imeanzisha pia tour nyingine kubwa kabisa inayoitwa Wasafi Festival, na hii tour ilianza tu mwaka jana mwishoni hapo kuanzia mwezi fulani wa 11. Wala hii tour kwamba ni tour yake ya kwanza, lakini alitisha kinoma noma, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi. Lakini pia kwa watu kama sisi ambao tunajua kufuatilia haikutushangaza kwa sababu tayari Diamond alishakuwa na fan base kubwa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa kwake ni rahisi kukusanya watu kama hivi, na pia WCB kwa ujumla ina watu wengi, na pia wasanii wake wa Mure pia tukizungumzia Rayvanny, tukizungumzia Harmonize, tukizungumzia Lava Lava, Mbosso ambaye amekuja kwa kasi kubwa, tukizungumzia na Simba mwenyewe na wasanii wengi wanaochukua kina Nikki Mbishi, kina watu wengi sasa, kina Country Boy ni watu ambao wanapendwa na wananchi. Kwa hiyo wakiandaa show kama ile afu kwa kiingilio kinafuu kabisa, basi kwamba hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo ndio maana hawa watu walifanya mambo makubwa kabisa, na inatarajiwa kabisa kwamba na hawa hakufanya tu ndani ya Tanzania. Nakumbuka wamefanya maajabu, wameenda mpaka Zanzibar, wameenda mpaka Mombasa, wamefanya kitu kimoja ambacho hakikutarajiwa kabisa kabisa. Bwana, naomba tuendelee kusupport wapenzi watazamaji, na yale mabifu ya kitototo hebu tuyaweke pembeni na tuendelee kukuza vitu vyetu hapa Tanzania, au sio? Ni napenda kukushirikisha kama kawaida yangu, sipendi kukuacha salama ama nini, kwamba drop your comment katika comment section box, na sisi Planta Media kampuni nzima itaamua kuinyapia nyapua kampuni comment yako na tutaipitia, na endapo itahitajika kujibiwa basi lazima tutembee nayo na tuijibu. Nikukumbushe tena tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Planta Media, ili uwe mjanja hapa town, kumbuka kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, utaigusa mara moja Mwisho wa siku itatokea kengele pia utaigusa, inakusaidia wewe kwamba punde tu tutapoposti habari zetu basi utakuwa wa kwanza kuhabarika na kupata habari za kijanja. Na ndio maana nikasema kwamba wewe lazima uwe mjanja kwa sababu unakuwa updated na wa kwanza kupata taarifa. Usisahau kucomment, kushare na kulike video hii. Bwana, nikutakie siku njema na kazi njema. Asante sana.